Karibu Bwana Waziri Mohamed, tungependa ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Mohammed Omar Muhaji, ni waziri wa michezo na utamaduni katika bunge la Lamu la vijana.
Bwana Waziri, kiufupi, vipi tamasha la leo?
Nimeona raha sana kwa kuwepo kwa watoto wengi kushiriki pamoja pia na wazee ambao wamefanikisha sana hii tamasha, na tunashukuru washirika walojitolea kuendesha hii tamasha kila mwaka. Hata mwaka huu pia wameweza kupata mshiriki mwingine ambaye ni Shela Youth Alliance.
Bwana Waziri, kama tulivyokuona kwamba wewe pia umeweza ku participate ama kushiriki katika mashindano, tupe taswira kiasi.
Nimesikia raha sana kusema kweli, na ilikuwa ni mwanzo wangu kushiriki katika hizi tamasha, na ni vile mashua zilikuwa ni ndogo. Sasa watu wamezoea boti mashua kubwa sana ambao wanapanda watu karibia 20 ama 15, lakini leo ukienda katika ile mashua unaona ni watu watano ama sita.
Bwana Waziri, wewe kama waziri wa michezo unaona vipi matamasha hizi ndogo ndogo kama hizi zinaleta mchango gani katika sekta nzima ya sport ama tamaduni kwa ujumla?
Hii tamasha la leo linaleta muungano sana wa vijana, kuwaleta pamoja na kuwaondoa katika mihadharati, na ningependelea iwe inafanyika kila sehemu ya Lamu kama vile visiwani, Faza Island na upande wa Lamu, iwe itafanyika kila baada ya miezi kama uwezo utapatikana.
Tukimalizia, nini kauli mbiu yako ama una mwito wowote kwa serikali ama mashirika mbalimbali ama jamii ama vijana kwa ujumla?
Ningependelea serikali yetu ya Lamu na pia masponsa wajitokeze kwa wingi ili waboreshe na wafanikishe hili tamasha likuwe ni la kila siku, ndio watoto wapate kuwa pamoja, kujumuika pamoja na kutoa ile fikra ya mbaya za kuenda katika mihadharati, na pia watoto wapate manufaa na faida na wajue utamaduni wao ni kutokea jadi.